Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na Hussein Machozi.
Hussein Machozi.
Hussein Machozi anataka nini kwa Zari?
Ah, ndugu yangu sielewi.
Eh? Atapigwa na Diamond?
Sijaelewa ni nini.
Au anatamani kwa mbali?
Wenda unajua sometimes kumpenda mtu sio kosa.
Ya kumpenda mtu sio kosa.
Kwa sababu unajua ukuta unaweza kuwa unamwona mwanamke sema da, hilo mwanamke ni mzuri kiukweli. Yaani mimi basi tu yani uwezo tu kwa nendo nakosa, lakini mwanamke ni mzuri. Unakuwa tamani kabisa yani. Kwa hiyo inabidi tu
Kumbe ukimwambia muda mwingine unaweza ukapata nafasi yako.
mapema sana. Sema sio ni kule kujihofia kule, unajua.
Yeah.
Yaani kule zile hofu ukiziondoa, sema ngoja leo nimwambie mimi Zari ngoja tu nijaribu. Kumbe ndo bahati yako hiyo siku, asema okay, nimeelewa. Lakini akishakubali tena haraka mimi nakimbia.
Simple.
Lakini kubali haraka haraka, nasema hapana, huyu anataka nifunge huyu mwe. Anataka nitie mapolisi huyu nikapigwa selo. Kwa hiyo inabidi nikakaa hamna, nilikuwa nakutania tu.
E bwana Hussein Machozi bwana, inavyoonekana ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu sana Zari the Boss Lady.
Kabisa.
Na leo hii bwana ameamua avunje ukimya, amemposti. Sema sasa hajamtagi, ndio maana hata Zari hajaja kumjibu.
Anamuogopa. Unajua na kipindi kile Zari ameingia live na kuanza kuongea kwamba yeye ana maisha yake mazuri, analala kwenye gorofa, nyie mnajifunika mashuka yenye cockroach.
Au ndo anaanza mdogo mdogo. Hussein Machozi aliposti.
Alichukua ile akaichukua sema Watanzania mnapenda sana kuongea, safi sana, akampongeza safi sana Mama T. Umewachana vizuri sana Watanzania wako hivyo hivyo. Alafu baadaye tena akaweka na yeye ya kwake ambayo ashaye kuongea kwamba Watanzania wanapenda sana kuongea watu. Kwa ukiona mtu anafanya kitu fulani unaongea. Kwa mfano mimi wananiongea kwamba nimeolewa Ulaya. Unajua kuna watu wanamwambia kwa sababu sana mzungu huyu mwamba. Sasa wanamwambia kwamba ameolewa Ulaya, muziki umesha kushinda, umeolewa kule wewe, unalelewa na mwanamke, huna chochote. Yaani unajua Watanzania ni mpaka wanakela. Watanzania tuwajijua sisi wenyewe.
Acheni ni wakere. Acheni ni wakere. Sasa hapa amemposti Zari na kuja na kusema kwamba Mama T, ila Mungu anajua kuumba jamani. We! Manake jamaa katamani.
Anatamani ya. Hapo kashazini. Kimaandiko matakatifu, sheria ya Musa ila kupigwa na mawe, kashazini hapo ilikuwa anatakiwa apigwe. Kwa sababu ukimwangalia tu mwanamke kwa jicho la kumtamani tayari umezini naye.
Umeshazini naye.
Sasa sheria ya Musa kwa ni kupigwa mpaka unauawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe muda ushapita. Unataka kwamba unataka kurudi mjini kwa staili hii, uwezi. Huyu akasema kwamba kuposti picha ndo kutanirudisha mjini. Anasema kwani ni wimbo huu au? Huyo mwingine akaja akamwambia kwamba unataka kufufuka kupitia huku tena. Huyu Hussein Machozi akaja akamwambia huko huko yani. Huyu mwingine anasema kwamba shida kuolewa na wamama wa kizungu, hujawahi hata kumposti mke wako na kumsifia, ila unaonekana kawaida, ila unaona ni kawaida kuposti wake za watu. Da, hii dunia bwana.
Wamemwandama Hussein Machozi, yani wamemkataa.
Wewe mwandama bwana.
Yani kifupi ni kwamba anachokifanya unaona kama vile kazingua, kwamba unataka kurudi kupitia mgongo wa Zari, umeolewa?
Huyu atasema eti shida kuolewa na wamama wa kizungu.
Kwa maana kwa ambaye ndo huyo huyo mzungu.
Hujawahi hata kumposti mke wako. Ndio huyo mzungu wewe.
Okay? Hatari sana.
Hussein Machozi hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwani huyu ni mke wa nani?
Swali.
Swali. Kwa sababu huyu ni Muislamu. Na Kiislamu kweli yule sio mke wa Diamond.
Yeah, haja kwanza ni mzazi mwenzie na Diamond.
Sio
Labda endapo Diamond kama atafunga naye ndoa kwa sasa hivi, ndio tukasema kwamba ni mke wa Mondi. Alikuwa ni mke wa Ivan marehemu. Sasa hivi ni
halali, mke halali maana. Asivi tunasema ni mjane. Bado ni mjane au?
haja ni mjane ya hajaolewa, yupo single. Kwa maana yake Daktari ni mpenzi wake tu, yani sio alikuwa ni mpenzi wake, sio alikuwa ni mpenzi wake, asili lakini hatujui yuko wapi. Umeona? Kwa hiyo wamuache.
Sasa baada ya Hussein Machozi kuuliza kwani huyu ni mke wa nani? Huyu akaja akamwambia kwamba get a life brother, acha kutaka defense. Do what you think is right. Hussein Machozi akaja akamwambia kwamba ndo hivyo sasa, hii kwangu ni right. Sasa kama kwako sio right ungepiga kimya brother. Sasa kwamba kwani bi mkubwa wako anasemaje Hussein Machozi, mbona kama umposti?
Okay. Watu wamemwandama Wanataka mke wake, sio unaposti Zari au waposti na wabongo.
Watu wanataka mke wake.
Mbona wapo wakali tu.
Ndio maana Watanzania kuna kipindi fulani wadada wa kibongo walianza hadi kulaumu baada ya kusikia Ben Pol anaoa, Alikiba ameoa Kenya, Diamond kipindi hicho na Tanasha Kenya, na nili Ben Pol Kenya, wakasikia sima na nani sikaoa Rwanda.
Ben Paul.
Sasa, jamani, mbona sisi tumekosea nini sasa Watanzania?
Mbona Tanzania mnatukimbia? Hussein Machozi Ulaya, Italy.
Ulaya watu wakasema mbona Harmonize Italy? Sasa mbona Watanzania tunakosa gani sasa kwa mfano? Kwa hiyo sisi kwamba hatufai. Ona yeye nataka aposti hata na Watanzania kwamba mzuri mzuri aseme kwamba umebarikiwa, umeumbwa, umebarikiwa uko vizuri sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kwani imekuwaje Hussein Machozi? Hussein Machozi akaja akamwambia kwamba kwani vipi? Huyu akasema kwamba unashangaa nini, kwani yeye haoni? Huyu mwingine akasema kwamba fanya mapinduzi brother, muondoe Diamond hapo.
Simba Chibude. Sasa unajikuta hata Zari anaweza akasema kwamba Hussein nani? Hussein ndo nani? Mbona simjui. Sisi anaambia tuulize sisi wataalamu, unajua kuna watu wengine hata Hussein Machozi hawamfahamu. Unasema Hussein Machozi ndo nani? Kwanza Hussein sisi ndo ukasema kwamba hivi kafia ghetto.
Sisi ma legend ndo tunamfahamu.
Ukisema tu kafia ghetto watajua ndo konda siku moja binti namfukuzia. Huyo huyo kafia ghetto ndo Hussein mwenyewe. Bonge la ngoma moja hatari sana kipindi hicho.
Au utaipenda.
Taipenda kwa chuki, kwa nini utai kitambo sana.
Chuki kama utaipenda.
Wewe ndo Hussein Machozi.
Ila kweli katika wasanii bwana ambao waling'ara. Hata huyu jamaa aling'ara, anasema ndio hivyo, anasema kumbe hakuwa na hela.
Sana sana. Alikuwa ana ngoma hamna, kwambia muziki wake wote toka amejulikana shanunua tu simu 50,000 na ngapi?
Jina kubwa lakini hela hamna.
Sita sijui. Si 26,000 simu ile ya Nokia, kwambia ndo pesa ambayo nilipewa nikaenda kununua simu. Kwamba maana yake yani toka ameanza muziki mnaona na hit jamaa nini, lakini hakuna anachokipata chochote. Changamoto sana muziki. Unaweza kama
Ndio hela ya Vanessa.
kwamba mzee Vanessa ni kwamba unamuona yupo wapi, kumbe mtu ana msongo wa mawazo, hapati chochote. Mashow unaona kama anapiga show, kumbe anapata na akianza kuigawanya ile inaisha. Ya anajitahidi tu maintain jina lake, aonekane bado ni msanii mkubwa, kumbe ni mtu anaishi kwenye msongo wa mawazo sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu fundi bwana. Kwa sababu kwamba mposti na wa Italy.
Mke wako. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba homeboy niambie. Huyu mwingine anasema kwamba Ramadhani tumalize salama jamani. Kwa sababu naona mnakoelekea mnaenda kutenda dhambi.
Mambo ni mazito tunakoelekea. Maana siku zimebaki chache, nakwambiaga watu waga ng'ombe unakula ng'ombe mzima alafu anakushinda mkia.
Sasa kwamba dogo kajisikia kuongea na ku respect kuna ubaya gani? Watanzania kueni basi. Okay, huyu hapa anasema kwamba dogo kajisikia kuongea ni maana yake Hussein Machozi kajisikia kuongea na kurespect.
Okay.
Kuna ubaya gani? Watanzania kueni basi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.